Akasema mkisikiliza sauti yangu ninayoagiza nayo leo, mkaziacha na njia zenu mbaya, Bwana Yesu atusaidie sana, nitawabariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukanielewa vizuri? Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 4 na mstari wake wa kwanza hadi wa 3 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Vita vyatoka wapi?
Vita vinatoka wapi?
Na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi?
Na mapigano yaliyo kati yenu yanatoka wapi?
Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu.
Si humu katika tamaa zenu zinazofanya vita katika viungo vyenu.
Mstari wa pili.
Ndio.
Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata,
Mwatamani wala hamna kati, mnaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mnafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Mstari wa 3 na wa mwisho.
Ndio.
Hata mwaomba wala hampati,
Hata mnaomba, mnaomba tofauti na maagizo yake.
kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Ndio. Mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sema amina na utabarikiwa. Msema huu mwaka niko tayari kusikiliza sauti ya Mungu inanipa maelekezo yapi. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa? Sasa hapo kuna roho ya upinzani inakuja kwenye maisha yako, na ndio maana huwezi kupokea kwa haraka. Mungu unamtaka akujibu na unataka yaliyo ya kwake, ila yeye humtaki akae kwenye maisha yako. Hapo ndio vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Yeye anachotaka usikie sauti yake, uwe wa kwake, ufate maelekezo yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wewe unataka usikie sauti yake ya baraka, akubariki, ila hautaki kufuata maelekezo yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Unataka kuponye, uendelee kuwa na dhambi. Unataka kubariki, uendelee kuwa na majivuno. Unataka akuinue, uendelee kuwa mchonganishi. Unataka akutendee, uendelee kuwa mtu ambaye hahudhurii tena hata ibada. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Na yeye anasema alituumba ili tumwabudu, na akasema alipigiliwa misumari pale msalabani, akatoka damu na nyama na jasho kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Sasa ili ukombolewe, hautatuenda ukae hivi akukomboe. Bwana Yesu asaidie sana. Oh, nimekuja Yesu, ninaomba unikomboe. Hapana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ni lazima uende ufate maelekezo yapi yanatakiwa ili ukombolewe. Ukishayaelewa yale maelekezo, utaanza kuyatendea kazi. Sema amina na utabarikiwa. Kama ulienda kushoto, anakuambia toka kushoto, huko kushoto kuna mauti, huko kushoto utaangamia. Njia ya uzima ni nyembamba, pita huko, acha tamaa, penda wenzako, penda wakwenu, penda Mungu kuliko kupenda fedha. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema e Bwana Yesu, niko tayari leo niisikie sauti yako. Niko tayari leo nione maneno yako yakitenda kwenye maisha yangu. Sema roho yoyote inayonifanya kuwa mgumu kutokusikiliza maagizo ya Bwana, kuanzia sasa naikataa, naiondoa, naiharibu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kila kilichokamata nafsi yako kwa ajili ya ubaya, leo kiachie nafsi yako, kitoke ndani ya nafsi yako. Nafsi yako ilikamatwa na uchungu, leo utoe uchungu, uweze kusikia sauti ya Mungu katika maisha yako.